Baba yetu ishie milele, wewe ni Mungu, hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana, hakuna uweza uliye kama wako Jehova, na hakuna utawala uliye kama wako Bwana Jehova. Jile neno lako linaenda kupita, naomba ukasaidia watu wako Jehova Jile wakaweze kulipokea likapate nafasi katika maisha yao, na Bwana ama Bwana ukawashindanie, maana wewe ni mweza. Wafunike na damu lako Jehova, wakaweze kukuona Bwana, watangulie kwa uwezo na kwa ushindi. Tawala Bwana, ukapate kutenda mambo mazuri, maana wewe ni muweza. Tawala Yesu, ukajidhihirishe. Tawala Bwana, ukatende mema, maana Bwana unaweza. Na Bwana ukanitumie Jehova Jire, nikaweze kuwa baraka kwa kila nafsi, nikaweze kuwa baraka kwa maisha ya kila mmoja, maana wewe ni muweza Bwana. Nimetangaza ushindi na ukuu wako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini, na sote tuseme amen. Sema amen kubwa. Sema amen kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku ya leo ni siku njema. Haleluya. Kwa sababu Bwana anaenda kunena na maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uwe tayari kulipokea neno la Bwana, kwa sababu siku ya Sunday tuliona ya kwamba mitume wakati walimkaribisha Bwana, Mungu aliwashindania. Haleluya. Watu ambao walikuwa ni wadhaifu na walikuwa wamefika mwisho, walikuwa wameenda wamefunganisha nyavu zao, Jehova akaingia ndani yao na akawaambia ya kwamba nendeni muweke nyavu zenu pale kilindini. Haleluya. Kwa hivyo ninaamini ya kwamba wewe pamoja nami, haleluya, tunaenda kuweka nyavu zetu tena. Haleluya. Inaweza kuwa ya kwamba ulikuwa umeona hii biashara mimi naiwacha, hii ndoa mimi naiwacha, lakini kumbe Bwana alikuwa na ngoja mwisho wako, na kwa sababu umemkaribisha hautaaibika, utamuona Bwana na njia ya ukubwa, kwa sababu tunaona Petro anamwambia Yesu, ondoka kwangu, maana mimi ni mwenye dhambi. Kumbe yeye alijisikia ya kwamba amejihukumu, naye Yesu akamwambia, kutoka leo nimekubadilishia kazi. Kwa hivyo kazi yako sasa itakuwa ya zaidi ya vile unafikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka niwaambie ya kwamba tunapomalizia mwezi huu wa Januari, nataka upatie Mungu nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna jambo linanifurahisha kwa sababu wakati Elisha alikuwa analima, haleluya, ako na ng'ombe. Maandiko inasema alikuwa na ng'ombe 12. Na wakati alikuwa na zile ng'ombe alikuwa analima, lakini ndani ya moyo wake alikuwa anampenda Bwana, alikuwa na nguvu. Bado angalikuwa Mungu anamumulika, hakuwa amebadilisha nia yake. Vitisho zilikuwa ni mingi, ndio nasikia mpaka Elijah anasema mimi Bwana ni mimi tu nimebakia, lakini Mungu anamwambia bado niko na watu elfu ngapi? Saba. Kwa hivyo wewe usifike mwisho, usiambie Mungu ni wewe umebakia. Hapana, enenda mbele, ndio Bwana afanye nini? Kuonekana. Ninataka niwaambie ya kwamba leo nataka tumpatie Mungu tena nafasi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umwambie Bwana sasa, nataka nikupatie nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona vile Mungu atakutenda. Wafalme wa Pili 2 kuanzia 1. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndio neno la Bwana la siku ya leo linatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu ni mwenye kulipa. Haleluya. Mungu wetu ni mwenye kulipa. Na ninajua ya kwamba sasa tutanyamazisha waliotuona wakaona sisi tu wadhaifu. Haleluya. Unajua watu wanaweza kukuona. Wakati Elisha alikuwa analima, hakujua ya kwamba kuna kazi kubwa imemgoja. Inaweza kuwa ya kwamba wewe unauza maziwa huku area hii, lakini kuna kazi kubwa Bwana ameweka kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana anaenda kuinua watu wake. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hivi, ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli.
Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii walikuwapo Betheli, wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako asiwe mkubwa wako tena? Haleluya! Unajua kuna jambo linanifurahisha kwa sababu ukisoma Wafalme wa Kwanza pale 20, Biblia inasema ya kwamba Mungu akamtuma Elijah akamwambia, enenda kwa Elisha. Haleluya! Na uende wamwagie mafuta wakiwa watatu ndio waweze kusimama. Akaambiwa na Elisha ndiye atatumika kwa sababu wewe unaondoka, lakini Elisha ndiye atasimama kwa niaba. Haleluya! Lile jambo linanifurahisha, lazima upitie kwa mtihani na huo mtihani uweze kushinda na kusahihishwa, hapo ndio unafaulu katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua Elijah alikuwa anajua, akaambiwa ni Mungu, safari yako imefika. Na ndio aone huyu mtu ako tayari kweli, huyu mtu atatumika, huyu mtu ni muoga, huyu mtu amemaanisha. Ndio anamwambia ya kwamba Bwana kuna mahali amenituma, na wewe kaa hapa na ujue ya kwamba kuna jambo linanifurahisha, kwa sababu wakati uliondoka kwako na ukaondoka kwenu, ulisema ya kwamba mimi naenda ndani ya nyumba la Bwana kumtumikia Mungu. Haleluya. Nindathie, mimi naenda kwa nyumba la Bwana kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona ya kwamba siku ya leo nataka kila mtu afuate mawazo ile ya kwanza, ile Bwana alikuambia ukuje kufanya ndani ya kazi ya Bwana. Hiyo ndio nataka ufuate, maana mwanzo ni Mungu. Haleluya. Roho aliyeingia ndani yako akakuweka upendo, ukasema utatumikia Bwana, ukasema nitaokoka, nitaenda pamoja na Mungu, nitakuwa nikitumikia Bwana, nitalifuatia neno, mimi ni Mkristo. Hiyo ndio nataka ufuate sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uweze kufika. Milima itaondoka kwa sababu yako, mito itaondoka. Haleluya. Yale mambo yalikustua, au utakuwa mkipitana hata ikikuona inakimbia, kwa sababu umemaanisha. Maandiko inasema ya kwamba wakati walikuwa pale wamekaa na Elisha alikuwa anaangalia, akaambiwa na Elijah, kutoka leo nataka nikuache hapa, maana mimi ninaondoka. Sema mimi sitabaki nyuma, mimi sitabaki nyuma, mimi naenda pamoja na Bwana. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba wakati Elisha aliambiwa abaki hapo, akasema mimi sitabaki, tutaenenda pamoja na wewe. Wakati walifika Betheli, akakuta watu wengine pale. Kuna watu huwa wanaona mambo yako, lakini sio watu wa ukweli. Haleluya. Kuna watu huwa wanaona mambo yako, lakini watu wengi, kwanza watu wa saa hii wanakuonea tu mambo mabaya. Naona ukikufa, naona ukiisha, naona sijui nini. Haleluya. Watu wengi saa hii una mtu anakuambia yale mambo ameona na kustua. Watu wakatokea Betheli wakamwambia Elisha, unajua huyu mkubwa wako anaenda, hatakuwa mkubwa wako tena. Wewe waambie watu nyamazeni, hata mimi ninajua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hatujafika hapa kwa kulihubiri neno. Kama tungekuwa waoga, kama tungekuwa hatujamaanisha, kama hatungefuata Mungu, hatungeweza kuhubiri neno la Bwana. Tungekuwa tumebadilika kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unakutana mtu mwingine anakuambia, Kai, unajua hapa umefungwa. Oh. Namuuliza nani amenifunga? Unaona huyu pasta huyu mnakuwa na yeye. Sasa hiyo unasikia upendo ule unapenda mchungaji wako. Na mtu mwingine amekwambia umefungwa. Sio unauliza nani kweli? Hai. Na ukiangalia Elisha anaambiwa, unajua hao watu walikuwaga hao na ni manabii. Kumbe walifika Betheli, waliokoka, wakaendaenda kwa Mungu kidogo, wakazoea Mungu, wakabaki wakakaa mahali chini. Wako hapo mahali kunaitwa Betheli. Umetulia hapo tu. Wanaonaga ukipita wanakwambia Wewe unajifanya. Unajua sisi tumeokoka miaka ngapi? Unajua huyo, unafikiria hiyo kanisa tu, hiyo kanisa sisi. Kumbe hiyo roho haitakufanya uende mahali. Naye Elisha sasa, nataka mwaka huu. Unajua unaenda kufungua biashara. Bwana Yesu sana. Na Mungu amekuongeleza vizuri. Enda ukauze avocado. Sasa unakutana na mtu mwingine anakuambia, unataka kuuza avocado? Mimi niliuza, nilikuwa hata nimeleta na lori kutoka Kisii na zote zimeharibika. Ha? Haukuuza. Na saa hiyo Mungu amekuongeleza na akakwambia kupitia kwa avocado ninakuja kukuinua. Haleluya. Kwa nini wewe usikize mtu mwenye hana maono? Haleluya. Kanisa la Bwana. Kwa nini sisi tunakubali mtu ambaye sio Mungu? Mungu alikuwa ameongea na Elisha vizuri sana. Wakati alikuwa analima, unajua alimwambia aje? Wakati alikutwa na Elijah alimwambia ngojea kidogo niende niambie watu wetu. Haleluya. Mimi sijui kama bado umejiunganisha. Unajua aliambia watu wao, mimi safari ile naenda, sitarudi. Labda nyinyi mkuje. Kwa sababu yeye alijua vizuri, nikienda kwa Mungu nianze kutumika, sitarudi tena kwa mambo ya hii tulikuwa tunafanya, hata alichinja ng'ombe zote. Na hiyo miti, unajua ile miti ya kulima hii, ndio alikatakata kuchinja ng'ombe hizo, kuchoma. Akaita watu wote wa hiyo mji, kujeni tunachoma, wakakula. Akasema kutoka leo mimi ni mtumishi wa Bwana, naenda kutumikia Mungu, hamtaniona tena. Bwana Yesu sana. Ni saa zingine ni vizuri kuaga watu. Nawaambia, si tulikuwa tunakunywa na nyinyi. Sasa nyinyi, unajua usipowaaga bado watakuwa ile roho utajipata umerudi na nyuma. Usikubalishe roho ya kukutisha. Kama kuna kitu Mungu ameongea, ndio nimekuambia ya kwamba watu wengi kuliko wakuweke maono ya kuendelea, kuliko wakuambie ya kwamba hapa utashinda. Nakumbuka wakati nilikuwa naanza ushirika, kuna watu wengine walinivunja moyo sana. Mtu mwingine kwanza hata tulikuwa tumeenda akaniambia, kwani shetani anakuwa na nguvu namna gani? Nikamuuliza kwa nini? Mimi nilikuwa na kanisa ya watu 200. Ai, watu 200. Yes. Ati shetani alikuja akachukua speaker juu, akaiweka chini. Nikamuuliza sasa tunaongea mambo ya shetani. Akaniambia ndio shetani ako na nguvu. Nikamwambia hapana. Si lakini si Mungu ndiye ako na nguvu zaidi kuliko shetani. Hata kama hiyo ni hapana, hiyo ni moto ya karatasi. Yeye ananiambia shetani ako na nguvu. Na nikaanza kusikia ndio ninaenda kuombewa nianze ushirika. Na yeye ananiambia ya kwamba sasa shetani ako na nguvu. Bwana Yesu asante. Lakini nikamwambia ya kwamba hapana, ninajua kuna Mungu na huyo Mungu ni zaidi. Ndio nimekuambia ya kwamba lazima unyamazishe maroho zingine ndio uweze kufaulu. Bwana asifiwe sana. Lazima useme hapana, no yako iwe ni no. Na ndio nimekuambia mwaka huu patia Mungu nafasi sasa. Tenda. Haleluya. Tenda mapenzi ya Bwana, achana na mapenzi ya wanadamu. Bwana asifiwe sana. Elisha akifika Betheli alikuta watu wanamwambia, unajua, aliwaambia nyamazeni. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wacha tusikie, ndio huyu ndugu tusikie vile mambo inaenda kwake. Biblia inasema ya kwamba hapo nne Elisha akamwambia tafadhali kaa hapa. Elia akamwambia tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko. Basi wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribia Elisha wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam, najua, nyamazeni. Haleluya! Wakati alivuka, unasikia jambo la kwanza aliambiwa na Elijah, baki hapa. Akasema mimi sitabaki. Wakafika Betheli, wakakuta watu wako mahali pale, wakamwambia unajua, akawaambia nyamazeni. Sasa ameteremuka, amefika Yeriko. Wakati alifika mahali pale, akakuta watu. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwambia unajua mkubwa wako anaenda, akawaambia nyamazeni. Bwana asifiwe sana. Mtu aliye na maono habadilikagi kwa sababu watu wamebadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiinuke kwa sababu watu wanasema. Una imagine hawa ni watu wangapi? Maandiko inasema manabii. Kwa hivyo sio mtu mmoja, ni watu wengi.
Wanaweza kukuambia unajua, lakini wewe ndio unajua Mungu wako. Hebu jipime, haleluya. Jiweke kabiru, jiulize ya kwamba wakati niliokoka, niliokoka nifanye nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa umejitoa kufanyia Mungu kazi, haleluya, haiwezi kukua ati ni rahisi. Hakuna kitu ambayo ni mteremko, lazima ung'ang'ane katika Bwana. Elisha akaambia manabii, watu ambao wanaona. Unajua saa hii tumekuwa na watu wengi waongo. Mtu anakuona, ndio ni ukweli anaona, lakini yale anakuonea si ati anakuonea ndio akusaidie, kwa sababu kama Elisha angebaki Betheli, kama Elisha angesimama Yeriko abaki pale, angekuwa nabii kweli? Angetimika? Si tutoke, mwaka huu ni wa kuondoka kufuata Bwana. Unajua hawa watu walikuwa ni watu wazuri, lakini wakakutana na watu wengine ambao hawataki kuendelea, wakawakosa, wakawaambia mambo mazito, wakalemewa na safari. Haleluya! Nataka niongee na maisha ya mtu sasa, nikuambie lile jambo iko ndani ya moyo wako na unasikia ni Mungu anaongea, tenda hiyo. Ni watu wangapi wameharibu ndoa zao? Saa hii tunaongea ati nabii alikwambia huyo si bwana yako na mko na watoto sita. Mumezaa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wakati mko mtoto wa sita. Sasa unaambiwa ati huyo sio bwana yako. Sure. Na unaondoka. Wakati huu ni wakati wa kufuata Mungu. Saa hii mtu akuje kwangu aniambie mke wangu sio mke wangu, na saa watoto wamefika mpaka high school. Bwana asifiwe sana. Kwa nini hakukuja kabla wakati nilikuwa kijana? Si Mungu huyo alikuwa. Kwa hivyo nataka niwaambie Wakristo wenzangu, wakati umeokoka fuata Mungu. Kuna watu wengine wameharibu, wanaongea mambo weird mpaka unasikia hii ni Ukristo ama ni uganga. Bwana asifiwe sana. Nataka tusimame katika Bwana, ndio tusimame katika neno. Lazima tunyamazishe maroho zingine, lazima tunyamazishe mambo zingine, ndio mambo yetu isiharibike. Kanisa la Bwana lazima kupatikane mtu atajitoa kwa sababu ya Jehova, aseme no. Bwana asifiwe sana. Kwa nini mtakaa na mtu kikao, mtu akuharibu? Bwana asifiwe sana. Mnakaa na mtu na yale mambo anakuambia sio ya kukujenga. Unajua pastor, unajua fulani, unajua deacon, unajua fulani, na unamuuliza swali, na hii mambo yote inatuelekeza wapi? Elisha akasema, nyamazeni, kwa sababu mimi ninajua mahali ninaenda. Wewe nataka nikuambie mzee, ukijua mahali unaenda, hakuna roho hata moja itakubadilishia maisha. Bwana asifiwe sana. Unajua ni vizuri kutabiri katika Bwana na useme ya kwamba mimi nataka Mungu. Elisha mimi namfurahia, maana mimi nikiangalia maisha ya Elisha hakuna siku hata moja alitoka katika ile njia. Alikuwa amemaanisha mpaka wakati alikufa, alikufa na mafuta. Ile shida ilikuja ni kama saa hii unapata watu wengi unajaribu kuambia tulieni katika Bwana, hii ndio njia, hii ndio njia. Haleluya! Kabla kama hata haijalia wako kwa hewa. Bwana asifiwe sana. Tutulize, tuende polepole. Bwana asifiwe sana. Panga maneno yako vizuri, enda polepole, ngojea Bwana. Haleluya! Wakati wa Mungu ni mzuri, kwa sababu Mungu akitimiza wakati wake anaingizaga mtu kwa baraka zake vizuri sana. Bwana asifiwe sana. Unajua unaweza kung'ang'ana saa zingine kununua shamba, ung'ang'ane kununua gari, lakini wakati wa Mungu ukifika wako wa kununua, hata haunaga shida. Unaendaka unakuja unaambiwa hii ni mnauza aje? Unaambiwa this is 2 million, milioni 2. Na saa hiyo Mungu amekujalia uko na 2.3 unanunua, lakini unajaribu kuimagine wakati nilikuwa nanunua kashamba ya kwanza, kwa sababu wakati wa kwanza lazima ung'ang'ane. Ndio unaona Elisha hapa anang'ang'ana. Kuna wakati Mungu alifikisha furu, hata hakuwa anangojea, alikuwa anaambiwa mpaka mambo ya Tanzania, anaambiwa mambo ya Uganda. Yeye anaambiwa mambo, mpaka anaita mfalme, anamwambia mfalme, ujue kuna jeshi inakuja na kuna mahali imejipanga, na wewe tengeneza jeshi nzuri, kwa maana kuna watu wanakuja kupigana na sisi. Haleluya! Lakini wakati wa mwanzo ndio nimekuambia utimilifu wa maneno ni mzuri sana. Bwana asifiwe sana. Yale nilihubiri 2008, 2010, 2011 sio vile iko sasa. Bwana asifiwe sana, kwa sababu kila jambo liko na neema yake. Kila wakati uko na neema yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri saa zingine unaniweza kuniangalia hapa uone nimetulia, unashangaa na huyu mtu ametulia kwa nini? Kwa sababu saa zingine mtu ameona mambo mpaka ananyamaza. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu mzuri kama wakati wa Bwana.
Elisha akawaambia nyamazeni, wacha tusikie vile kulienda. Hapo 6 Elia akamwambia tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Akasema kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili. Nataka mtu atasema ya kwamba hata kama mambo ni mazito, hata kama wanaongea mambo ya uchumi, mimi nitamtumikia Bwana, nitasimama na Mungu, nitaenenda na neno, mimi nitatumika kwa sababu Mungu ni Mungu. Maandiko inasema ya kwamba akamwambia Elijah, oh, sitakuacha mimi, tunaenda na wewe Yordani. Haleluya!
Mwambie Bwana sikuachi, tunaenda pamoja na wewe.
Maandiko inasema ya kwamba akaambiwa abaki.
Unajua ndio ufikie mahali kuna baraka zako. Sometimes kuna kagharama. Si unaona vile ameambiwa? Baki. Anasema anaenda. Baki, ninaenda. Washa. Unajua, wacha nikwambie, kuna kitu mimi nimejua. Mahali tulishiriki kanisani, watu wengi hawakujua hapo kulikuwa na baraka. Lakini mimi nilijua. Na mpaka wa leo ninapenda yule mtumishi wa Bwana.
Kwa sababu nilijua hapa kuna baraka, nikajua ni wakati wa kuvumilia, nikaambia Bwana sitayumbayumba. Na ndani ya maisha yangu kuna wakati watu watakaa chini yangu, kuna wakati nitahubiria watu,
maana nilijua ninajilea katika Bwana. Watu waliniona wengine wakasema mimi ni mjinga. Wewe mjinga namna gani? Lakini mimi naangalia, nawaambia hapana. Muwezi kusimamisha vita kwa mtumishi wa Bwana. Hamwezi kwenda mahali. Watu saa hii hawajui. Ukiona hata kanisani, kuliko kusimama ukwase huyu mtumishi mwenye anakutumikia hapa. Yule mtu ambaye anasimama mbele yako anakuombea. Ukisikia ya kwamba huyu mtu hatuendi vizuri, pole pole, bila vita na chuki, pole pole, pole pole, utaingia kwa wimbo wenye watu wanaimba na hujui ni nani ameanza hiyo dance. Haleluya.
Wakati Elisha akamwambia Elijah, tutaenda pamoja na wewe.
Wakateremka pamoja. Maandiko inasema namna gani?
Basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama wakamkabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordani. Eliya alitoa vazi lake la juu akalikunja, akayapiga maji yakamwagika huku na huku, na hao wawili wakavuka pamoja pakavu. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu ya maisha yangu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba wakati walikuwa wamekaribia Yordani, kuna wana wa manabii waliofika Yordani, walikuwa naona ng'ambo lakini hawakuvuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati walikuja wakakabili kwa mbali, wakatazama, wakaona Elijah na Elisha wakiwa wamefuatana. Elisha anasema sikuachi, tunaenda pamoja na yeye. Wakati alikuja akatoa vazi la juu akaogeza maji. Haleluya! Ninataka nikuambie kuna Mungu. Wakati mtu amevumilia katika Bwana, tumeona ya kwamba akiwa Betheli alisema sipinduki, akiwa Yeriko akasema sitabadilika, akifika Yordani anasema sibadiliki,
mpaka wakati wamevuka mto. Haleluya! Akaambiwa sema kile unataka. Haleluya! Hata mimi ninajua. Bwana asifiwe sana. Unajua baada ya kung'ang'ana, Bwana asifiwe sana, kuna utimilifu wa maneno. Kama ningehubiri, kama ningefungua kanisa 2014, haleluya, niseme nisome fasi moja, watu wakuja wajae.
Si ningekuwa naona kanisa ni mambo rahisi sana, ni mteremko, hata nikitembea natembea na kiburi. Lakini saa zingine unahubiria watu, wengine wanakuja hapa, wanakakaa kidogo, wanahubiria, wanaangalia. Kuna watu hawahubiriagi watu kule nje, wanahubiriaga ndani ya kanisa. Anawaambia haleluya, najua, najua, najua. Anakamata watu wanne. Sasa anaanza kuona, bas, bas. Bwana asifiwe sana. Ako na watu watano. Kutoka hapo sasa anaanza kujifanya, oh, pastor amenikosea, ndio aondoke nao watu wanne. Haleluya. Ama watu watano, na ni uongo. Nataka niwaambie, simameni vizuri katika Bwana, ndio Mungu apate kufanya nini? Kwa sababu sometimes mtu mwingine hata anakuondoa kwa Mungu na hana maono, hata hakuna mahali anaendaga. Baadaye akifika kule akiona mazito, hata yeye anakwambia hajui njia. Bwana asifiwe sana.
Lakini wakati Elisha alivuka Yordani, haleluya, ninataka tunapoomba useme ya kwamba na mimi Bwana ninataka univukishe. Wakati walivuka, alimwambia sasa, wewe Elisha,
Akamfunulia siri. Haleluya. Unajua kuna mambo zingine huwezi ambia mtu. Unaweza kuniona hapa watu wengine wanaona kama pastor hajui kitu. Saa zingine kuna watu hata huwezi kuambia maneno. Unajua unaona huyu mtu hakuna mahali anaenda. Hana uvumilivu. Wakati mtu amevumilia katika Bwana, ndiye anakaa anamwambia sasa naendaga pale inakuwa namna hii. Bwana asifiwe sana.
Wakati alivumilia akamwambia, omba utakalo kwangu, maana umekuwa mvumilivu. Akamwambia, ninataka sehemu maradufu.
Bwana asifiwe sana. Akivuka ndirenda hinya waku maita maigana. Bwana asifiwe sana.
Wakati umemtafuta Bwana na wakati umesimama na neno, wakati umemuita Mungu na umekuwa mtu mvumilivu, kuna wakati Mungu anatimiza ahadi zake.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unajua mimi napenda hii injili. Mimi hata nikiwa peke yangu naenda na speaker, hata natafutaka tu mtu akuniwekeza mahali juu. Bwana asifiwe sana. Ndio nihubiri. Hata huko kwa barabara unaweza nipata tu nikiwa kwa kakona, hata unipate hapo kwenu usikie haleluya, unasikia na hiyo sauti kwani ya pastor wetu, niko huko ndio mimi. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Na ninajua siri, wakati umehubiri neno na umetangaza ushindi, Jehova naye anaonekana.
Bwana asifiwe sana. Unajua Mungu anatumika. Anatumia, unajua hapa mtu mmoja tu ndiye atatumika, hata sio watu wote. Mungu anaangalia anaona na huyu hata akihubiria watu 20,000 hawezi kuambia yeye ni pastor wao, anawaambia kai. Watu hata wakikuja wewe, anaenda akiwaambia kujeni, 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 na hana kiburi. Bwana asifiwe sana. Unajua wakati mtu ameingiwa na roho wa kiburi, Mungu anaenda akifanya nini? Akiondoka tu. Mungu anaenda akiondoka. Mungu anaenda akiondoka. Anaenda kukurudisha chini na hujui unarudishwa chini. Nataka nikuambie, simama katika hali ya Bwana ndio Mungu apate kuonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Wakati umesimama kama neno la Bwana, Mungu anakuongoza, maana unajua
ile jambo mzuri sisi tunaweza kuwa hatujui kwenye tunaenda, lakini mwenye ametuongoza hapo na nini? Anajua. Haya, wacha tusikie tunapoenda kumalizia. Biblia inasema hivi. Hapo 10.
Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona ninapoondolewa kwako utalipata, na la hukuniona hulipati. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili. Naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona, akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake, asimuone tena kabisa. Akashika vazi yake mwenyewe akayarua vipande viwili, kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani. Akalitoa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku na huku. Elisha akavuka, na hao wana wa manabii waliokuwapo Yeriko wakimkabili, walipomuona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Wakaja kuonana naye, wakainama kifudifudi mbele yake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Hebu imagine yule mtu mmevuka Yordani, muko mahali na mahali muko watu hakuna watu wanaishi huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni either utabaki huko, utakuja ubebwe na mto ama ukuliwe Yordani. Na hiyo ndio shida watu wengi wanapata. Ndio unaona hao wamekwama.
Kwa sababu wanaogopa kuingia katika ufalme wa Bwana vizuri. Unajua watu wengi wameshindwa kujiachilia ndani ya ufalme wa Bwana, wanakaa tu kuzunguka zunguka.
Bwana asifiwe sana.
Wakati alipata lile vazi, unajua alikuwa ameambiwa ukiniona nikienda. Wakati gari la moshi lilikuja likawaganyisha, naye yule alitoa vazi akairarua akamrushia. Wakati aliipokea akasema, sasa ni mimi na Mungu wa mbinguni, na nenda na hili vazi. Wakati alifika kando ya Yordani alisema, ako wapi Mungu wa Eliya? Haleluya! Ako wapi Mungu wa Eliya? Ninataka nikwambie kuna Mungu wako ataonekana kupitia uaminifu.
Mungu akaingia ndani. Wale watu walikuwa wanamwambia asiende, wale watu walikuwa wanakuambia usiende kanisani, kuna siku watakuja kwako uwaombee. Bwana asifiwe sana. Watu wengine watakwambia wewe ni mjinga, watu wengine watakwambia mabaya,
Lakini siku moja watakuja wainame. Manabii wale 50 hawakainamia Elisha. Wakati alivuka akarudi na ujasiri, akasema yale mapepo ilikuwa inanigandamisha, yale maroho, ile njaa.
Bwana asifiwe sana. Kuna mambo ilikutisha, hata unasema mambo ya kazi. Kazi gani? Simama kwa Mungu. Bwana atengeneze kazi, akuwekee foundation. Kuna siku utalia mambo ya njaa. Bwana asifiwe sana. Mahali popote unasimama, watu wanakuja hapo. Kile unauza, watu wananunua kwa sababu ya Bwana.
Elisha akawatazama, wakakuja wakainama. Waganga wote waliyekuinukia, watu waliyekuambia umekuwa mjinga, siku moja watakuja. Hata walioniinukia ninawaaminia, wengine wataniona kwa televisheni, wengine watakuja kwa miguu, wajue kuna Mungu wangu, wajue kuna Mungu aishie, wajue kuna Mungu aishie. Ninawaambia kuna Mungu, ninajua kuna Mungu katika maisha yako, katika maisha yangu. Nimekuja kukuambia kuna Mungu ashindaye vita. Yeah.
Bwana asifiwe sana. Unajua wakati mtu ako na njaa, shetani anatumia tu vitu twingine tu twa kukuaibisha aibisha, twa kuleta aibu. Elisha wakati alivuka, wacha nikuambie, Mungu analipa. Ndio nimekuambia siku ya leo, kuwa na mambo ambayo umejisimamisha nayo. Be principled. Haleluya. Wachana na maoni ya watu. Sometimes hebu imagine hawa ni watu 50 wamekuja, wanakuambia usivuke, wanakuambia ujue huyu mtu anaenda. Hebu imagine sasa wewe unaenda na mtu na hujui, lakini yeye alikuwa na hisia, alikuwa anajielewa. Bwana asifiwe sana. Ninataka niwaambie Wakristo na Ukristo wetu saa hii ni kujielewa katika Bwana, ndio Mungu aweze kutuigiza mahali tunataka. Bwana asifiwe sana. Ndio tuweze kushinda, ndio tuweze kumuona Bwana, ndio tuweze kufanikiwa. Ni vizuri kusimama katika Bwana. Haleluya. Simama na miguu yako. Wakati umesimama na miguu yako, na wakati tunasimama tukienenda mbele za Bwana, unataka umwambie Mungu, nataka Jehova uniongoze. Bwana asifiwe sana. Kuna jambo linanifurahisha sana in the book of Numbers. Biblia inasema ya kwamba wakati Musa aliambiwa na Mungu, hebu chagua watu uwatume katika Kanaan. Bwana asifiwe sana. Kila familia, kila nyumba ya Yakobo, yao watu wote 12 walipangwa wakatumwa. Bwana asifiwe sana. Watu wawili tu. Sometimes wale watu wanaongea ukweli, sio wote. Unaweza pata kikundi kikubwa na kinaongea uongo. Upate tu mtu mmoja anakuambia hapana, ai, hata kama hao watu wamesema namna hiyo, afadhali upande wa Mungu. Bwana asifiwe. Ni mmoja tu, lakini huyo unapata ndiye ako na ukweli. Kikundi kingine kikubwa ni cha uongo tu. Watu walitembea, wakaona nchi mzuri, wakaona matunda, wakaona maziwa, wakaona ushindi, lakini wao hawakuona hizo. Walikuwa wanaona tu watu wanene, wanaona watu wanene, wanaona watu wakubwa, wanaona kulemewa. Hapo
Lakini Yoshua na Kalebu wakasimama wakasema,
hapana, kama ni Bwana tupande. Haleluya. Nataka nikwambie ikiwa ni Mungu endelea. Uendelea, endelea. Mungu akiongea, wacha kufunga hiyo kaduka. Wacha watu wanakaita kaduka. Itakuja ikuwa wholesale na supermarket kubwa. Bwana Yesu sana. Usitake mambo ya kuanza juu. Hapana, je, usijilinganishe. Hakuna mtu mwingine mnafanana hapa duniani, hakuna. Hata mama yako na ndugu yako hamwezi fanana. Ni vile tu mnaweza kufanana kwa rangi, lakini ndani hakuna. Mungu kuna kitu ameweka. Tunakaa kama kufuli. Bwana asifiwe sana. Na wewe nipate kwa mama wetu wa mzee na kuna tunahesabu. Na mimi nikuja na kifunguo yangu ya tunahesabu ile inafungua kwangu. Itafungua kwako. Wewe kwa nini unataka mtu mwingine ati yeye anakueleza? Kile kinasaidia kwake sio kile kinakuja kwako. Hivyo tu ujilinganishe. Na hata tukifungua kufuli yako, hata ukiingia kwa mama Njoroge hapo jirani tu na zinafanana. Nini hizi zinaitwa CD. Wewe na hiyo CD ya huyu uingize, kuna kameno kengine hakafanani. Bwana asifiwe sana. Kuna kajambo kako ndani yako hakafanani na huyo mwingine. Na vile yeye anafanya anafanikiwa, sio wewe unafanya. Vile yeye anaita Mungu sio wewe vile ulivyo. Bwana asifiwe sana.
Wakati Elisha alijua siri, wakakuja wakainama kifudifudi.
Watainama. Niongezee tu mafuta tu ingine, nasikia ni kama haijaingia.
Katika Bwana watajua. Haleluya. Waliokuambia hiyo kazi unafanya haiwezi
kukusaidia, itakusaidia. Watakuona ukijenga, unaleta lori wanakuuliza. Na kwanza ukileta lori ukimwaga mawe usimwagage ukiwa ati umekaa mbali. Kama ni hii ya kumwaga hivi unakaa pande ile ya juu, unaiangalia na ukiwa hapo. Naambia sio hapo, pandisha pandisha kidogo. Ya mchanga inakuja, ya kakoto inakuja.
Kwa sababu Bwana ni mwaminifu. Waliokuambia hii wokovu haitakusaidia, nimekuja nikuambie, wakati umesimama katika hali ya Bwana, hata kama leo haujafikiwa, na kuambia mwezi huu Jehova anaenda kukuja, atakuja na njia ya ukubwa. Ufalme wa Bwana unashuka, uwezo wa Bwana unatembea kwa maisha yako, kwa maisha yako. Pokea sasa, pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi, pokea kuendelea katika jina la Yesu
Kristo. Bwana asifiwe sana. Wanaotutazama siku ya leo, ninawatangazia ushindi katika jina la Bwana.
Ninatangaza ushindi, haijalishi wanatutazama wakiwa wapi, kila minyororo yote imewafunga ikafunguka, ikafunguka katika
jina la Yesu Kristo. Kuna wokovu wa Bwana. Mungu aliyeniokoa, Mungu aliyenikumbuka, Mungu aliyekumbuka maisha yangu, Mungu aliyeniponya, huyo ni Mungu. Wacha tuishi kwa huyo Mungu. Wacha tuishi kwa huyo Mungu. Tuache mambo nyingi, kuna Mungu mbinguni. Ni kulinga matuine. Ukikaa katika mapenzi ya Bwana, siku moja Mungu analeta. Unajua Caleb baada ya kusimama mbele za wana wa Israeli na kusema mimi hapana sitabadilika. Ukisoma Joshua chapter number 14, 6 and 5. 5 hapo 6. Yes, Joshua chapter number 6 hapo. Biblia inasema ya kwamba wakati Mungu alikuja, Joshua alisimama. Caleb alisimama kwa Joshua akamwambia, ukumbuke vile nilisimama na kuna mlima wangu. Haleluya. Kuna kitu Mungu aliapa akasema atanipatia. Hebu imagine Mungu alikuahidia ukiwa na 40 years. Sasa Mungu anakuja ukiwa na 85. Uko nini hii haraka tuko nayo ni ya kwenda wapi? Mungu anakuja 85 years.
Naye akasema ya kwamba Bwana, kama vile nilivyokuwa na miaka 40, nilikuwa na nguvu, nilikuwa na ujasiri, hivyo ndivyo nilivyo. Yeah.
Bwana asifiwe sana. Mtu wa miaka 85 lakini nasema niko na uwezo wa kupigana kama ile vita ningepigana nikiwa na 40 years. Kwa sababu ni Mungu. Nataka tuamini Mungu. Tuweke Mungu mbele. Tunapoenenda kuomba, ujiachilie mbele za Bwana. Mwambie Bwana sasa, natamani sauti yako juu ya maisha yangu. Bwana niongoze. Katika biashara yako Mungu aingilie. Haleluya. Unajua kuna watu wanaendaga na unapata leo amefungua viatu, anaenda anaambiwa hapana, viatu saa hii, na ni mtu mwingine tu anamwambia wa kumdanganya, usiuze viatu wewe. Wewe uza virai. Anaenda anaweka virai, hakuna mtu anakuja. Na Mungu alikuwa amesema wewe uza viatu. Wewe unanunua virai, unakuja unaona virai haiendi,
Unanunua slippers, unaona haziendi, unanunua sukuma, unaanza kuuza mboga, saa zingine dakika ya mwisho unafunga. Haleluya. Unafikiria tumeweka huyu mama lebo ya mchele kwa nini? Kwa sababu siku zote tumekutana tu, yeye anakuambia utakuwa vizuri. Unataka kilo ngapi? Utakula vizuri. Haleluya.
Na katika hiyo pishori Mungu ataonekana, kutakuwa na magari kupitia kwa hiyo pishori, wasomo watasoma, masomo itaonekana katika jina la Yesu.
Amen. Katika hilo jambo unafanya, usiyumbayumbe. Bwana asifiwe sana. Wacha Mungu aingie hapo ndani. Mungu ako na uwezo. Nimewaambia tusiharakishe maneno. Twende pole pole. Unajua kuna wakati milioni ingetajwa kama sasa hauna kitu, hata 50 hauna. Na ni kweli sometimes imewahi kufanyika, hauna chochote, hauna hata kitu. Hata nakumbukaga sister yangu. Na Bwana Mungu amsaidie sana. Alisimama na maisha yangu. Kuna wakati alinipatia shilingi 100. Mungu akakumbuka hiyo 100. Mahali alipo mama akambariki. Nyumba yake Bwana akaibariki. Nimebarikisha yeye nikiwa kwa madhabahu. Kwa maana huyo mama alisimama na maisha yangu. Nilikuwa nimefika mwisho, lakini Jehova akaingilia kati. Bwana asifiwe sana. Ndiyo nimekuambia ya kwamba simama na Mungu. Tuache mambo nyingi. Unajua stories ni mbaya. Juu watu wengi wakipiga stories wanapotezanga wengine. Lakini tukiingia kwa Mungu, Elisha hakutaka stories, alitaka kusimama na Mungu. Kalebu, una imagine wewe usicheze. Unajua watu wengi saa hii wanasimamanga na Mungu kwa sababu watu wengi wanasema Yesu ni Bwana. Hebu imagine watu wote wamebadilika, kumebakia sasa ni Musa na Haruni hapa, na wale walikuwa wanatumika wao wanangojea ripoti. Hapa nao wale watu wametoka mlimani, watu 12, watu 10 wanasema no, watu 12 tu ndio wanasema hapana. Hapana wewe. Bwana Yesu sana. Na tupande. Tupande tukapigane. Unafikiria ni mchezo? Ndio nakwambia ya kwamba tusifuate mwaka huu sio wa kufuata wanadamu. Bwana asifiwe sana. Ni mwaka wa kuambiana ukweli. Mtu akikuletea mchezo mwambie ukweli. Mwambie hapana, vile unaniambia hapana. Wacha hata mimi nijione. Kwa nini wewe mtu anataka kukuambia? Hebu imagine kama huyu angeambiwa na ndio ni ukweli, Mungu ananena ukweli. Au wamesema tu ukweli, wanamwambia mkubwa wako anaondoka, hata kuwa mkubwa wako tena. Na alafu sasa na wewe hujapokea kile ambacho ulikuwa unatafuta. Hata sasa hivi ukiambiwa ya kwamba unajua Yesu alibadilika, hata kuwa Yesu tena, wewe utabadilisha nia kweli? Hata watu wakitoka na huko waseme hakuna Mungu, niliwaambia inama tu wapite, lakini ukirudi na huko waambie watu nyinyi kuna Mungu. Bwana Yesu sana. Tusimame na miguu.